Okay, mambo vipi? Naamini kabisa kwamba tuko vizuri sana. Once again, mimi nawe tumekutana hapa, lengo ni moja tu, ni kuzungumza mpira katika mazingira mepesi sana. As we know kwamba kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara kuna vitu ambavyo vinaendelea hususan ndani ya kikosi cha Young Africans, na Young Africans waliweka wazi jinsi ambavyo wanatamani kuona huu mwaka wanauendea msimu mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Watauendea vipi? Kwanza ni kuhakikisha kwamba kila mwanachama ndani ya kikosi hiki cha Young Africans anatoa fedha kwa ajili ya kuhakikisha kwamba timu yao inaendelea kuwa bora zaidi, ambao wao hii wameita tofali la ubingwa. Tofali la ubingwa ni maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kila mwana Young Africans awe sehemu ya mafanikio ya Young Africans, kwa maana kwenye eneo la kuchangia. Sasa mara baada ya Young Africans kuingia katika mfumo mpya wa uendeshaji, kwa maana mfumo ambao watauza hisa na vitu kama hivyo, walibadilisha vitu vingi sana, kuanzia kwenye katiba, jinsi ambavyo wanachangia na vitu kama hivyo. Sasa nataka tuangalie kitu kimoja kimoja na jinsi ambavyo Young Africans wanaweza wakajisaidia kuingia katika tofali la ubingwa. By the way, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare wakati tukiendelea kupiga hizi story na wakati ambao mimi naendelea kukupa adventure mbalimbali. Hii ni Kanyasi Digital, mimi naitwa Almachius Boniface Kanyasi, najisikiaga fahari sana ninapopata wasaa wa kukuhudumia kama hivi yani. So Young Africans walifanya mabadiliko ndani ya uongozi wao ama uendeshaji wa klabu yao, na mabadiliko ambayo waliyafanya ni kwamba kikosi chao kitaendeshwa katika mfumo wa hisa. Mfumo wa hisa kivipi? Wanachama wao watakuwa na imiliki ya Young Africans kwa asilimia 51, wakati wawekezaji watachukua asilimia 49. Lakini si kama hizi asilimia 49 zote zitachukuliwa na mtu mmoja. Let's say GSM azichukue hizo asilimia 51, I mean 49 peke yake. No, no, no. Watakuwa ni wawekezaji watatu ambao kila mmoja atakuwa na hisa asilimia 12, 12.5, 12.5. Lakini inawezekana kwenye hizo hisa asilimia 12.5 mimi na wewe maybe tumeungana kwenye kuhakikisha kwamba tunatoa fedha nyingi ambazo ni nzuri zaidi. Kwa hiyo mimi na tukiungana, labda mimi nikanunua hisa asilimia 7, wewe ukanunua hisa asilimia 5, I mean 5.5. Maana yake tutakubaliana nani atakayeingia kwenye kile kikao cha bodi ya wakurugenzi, I mean wale stakeholders. Tutaangalia nani ambaye ana haki ya kuingia kule. So yule ambaye atakuwa na haki ya kuingia kule ndiye ambaye kimsingi tutakayemteua na ataenda kutuwakilisha. So kwenye mazingira ya namna hiyo yanasababisha Yanga kuwa na wawekezaji wengi na vitu kama hivyo. Lakini wakati huu uwekezaji wote ukifanyika, wanaoimiliki Young Africans wao inabidi na wao wawe na msuri wa kifedha. Kwa maana yake hapa nazungumzia wanachama wa kikosi cha Young Africans, na wao lazima wawe na msuri wa kifedha. Utaniambia kivipi? Kwa sababu mara baada ya haya yote tutakuja kufanya valuation ya kikosi cha Young Africans. Wanamiliki shilingi ngapi? Nani anamiliki nini? Kwa sababu zipi? Tutaangalia idadi ya wanachama walionao, tutaangalia idadi ya majengo walionayo, madeni na mikataba mingine. Yote haya yanasababisha thamani ya Young Africans kuwa kubwa. So the way ambavyo thamani ya Young Africans itakuwa inakuwa kubwa, ndivyo ambavyo hisa za Young Africans zenyewe zitakuwa zinakuwa nzuri zaidi kwenye hisa za soko. Maana yake wawekezaji sasa watakuwa wana uwezo wa kuwekeza kitu ambacho ni kikubwa zaidi, na hiyo inakuwa ni faida kubwa sana kwa upande wa kikosi cha Young Africans. So ni nini ambacho mashabiki ambacho mnabidi mkifanye? Kwanza ni kujisajili kwa wingi sana. The way ambavyo mnavyojisajili kwa wingi sana ndivyo ambavyo mnavyoisaidia Yanga yenu kuingia kwenye soko la kuuza hisa wakiwa wana msuri mkubwa sana wa fedha. Hiyo ni jambo moja ambalo mimi nadhani mnahitaji kulifanya. Lakini hili tofali la ubingwa, nchi ya kwamba linaijenga Young Africans kuwa na kanzidata nyingi na kusema kwamba wana watu wengi, bado inawasaidieni ninyi kuwa na uchumi mzuri sana wa kifedha. Mathalan, mpango wa Young Africans ni kukusanya kitita cha ni kuhakikisha wanasajili watu milioni 1. Na watu milioni 1 thamani yake ni bilioni 24, wakati bajeti ya Young Africans katika msimu uliopita ilikuwa ni bilioni 24. That means ninyi naweza mkawa sehemu ya kufundraise hiyo bajeti ya kikosi chenu kwa asilimia 100. Yaani ninyi mnaweza mka fundraise hiyo budget na kila kitu kikawa kinaenda vizuri sana. So kinachosubiriwa ni nini? Ni jinsi ambavyo ninyi mtakavyojitokeza katika hili, na naamini kabisa kwenye haya maelezo ambayo najaribu kukuelezea yanakuonyesha ni kwa kiasi gani kwamba hii kitu ni muhimu sana. So nyinyi mkiweza kufika hata milioni 3, mkifika hata milioni 3, maana yake mnaisaidia Young Africans kuwa na uchumi ambao ni imara na uchumi ambao ni mzuri. Sijui kama kuna mwana Young Africans ambaye ananisikiliza hivi sasa alafu ananielewa. Once usiponielewa, utaendelea kuiona Young Africans ikiendelea kusalia vile vile. Lakini mpaka sasa hivi sasa Young Africans wamefikia wapi? Kwa mujibu wa taarifa ambayo imetolewa na bwana I mean na watu wa Young Africans ni kwamba up to date Young Africans wamekusanya kitita cha zaidi ya milioni 100. Hizo ni fedha ambazo Young Africans mpaka sasa hivi wameweza kuzikusanya. Sio fedha nyingi, lakini zinatoshea angalau na kuonyesha kwamba hii ni wanakoelekea ni pazuri sana. Lazima muendelee kuhamasishana wana Young Africans, ninyi ni klabu kubwa. Kuna maswali mawili kila, I mean matatu, kila mwana Young Africans anabidi ajiulize. Swali la kwanza, umeifanyia nini Young Africans mpaka sasa? Yaani kwenye haya mafanikio ambayo tunaona Young Africans wako nayo, wewe umeisaidia nini? Hilo ni swali la kwanza. Swali la pili, kwenye mchezo mzuri ambao Young Africans wanaocheza ndani na nje ya Ligi Kuu Tanzania Bara, wewe binafsi umecheza mchezo upi wa kuvutia zaidi, kwa maana kwenye eneo la kuichangia klabu yako? Haya ni maswali ya kimsingi ambayo inabidi ujiulize. Lakini wakati wanasema Young Africans ni timu yenu, mimi nikuulize kutokea hapa juu, umechangia chochote? 24,000 tu yako itakusababisha wewe uwe sehemu ya watu ambao wanaimiliki Young Africans, ili hata ukiwa wanasema bana, timu yetu, timu yetu, timu yetu, uwe una kitu ambacho kinakutambulisha kwamba kweli huyu jamaa anaimiliki hii timu. Na sehemu pekee yake ya kuimiliki hii timu ni kununua hisa, kwa maana kuwa mwanachama wa kikosi cha Young Africans. Ukiwa mwanachama wa kikosi cha Young Africans, niamini mimi, wewe tayari utakuwa umenunua hisa ndani ya kikosi na kila kitu kitakuwa kinaenda vizuri sana. I hope kwamba mashabiki wa kikosi cha Young Africans mmenielewa. Ukichagua kutonielewa pia alhamdulillah, kwa sababu ndivyo ambavyo mambo yalivyo. Tunahitaji kuzungumziana na kuambiana baadhi ya vitu ambavyo nadhani ni vya msingi zaidi ili kuhakikisha kwamba hizi timu zetu zinatoka hapa tulipo. Tusipotengeneza foundation nzuri, tutaendelea kuwa na vilabu ambavyo vinategemea mifuko ya watu baadhi, na hiko ni kitu ambacho kwangu mimi nadhani si kitu sahihi. Tunahitaji kuwa na mifumo ambayo ni mizuri, tujitoe katika mifuko ya watu ili ninyi muendelee kuwa na nguvu na power ya kuweza kueleza kile ambacho kinastahili kufanyika. By the way, mimi naitwa Almachius Boniface Kanyasi. Umekuwa ni wakati mwema. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare. Hizi ni adventure, tunazungumza mpira katika mazingira mepesi sana, na ndivyo ambavyo inavyostahili kuwa. Oberashao